Na mtazamaji, ni Juni 26, siku ya kuadhimisha kwa siku ya kupambana na matumizi na usafirishaji haramu wa dawa za kulevya kote duniani. Lakini hapa kaunti ya Mombasa, sauti ya mabadiliko imeweza kusikika kwa nguvu kwa ushirikiano wa karibu kati ya viongozi wa kaunti, mashirika ya kijamii na wanajamii wenye moyo wa mabadiliko. Mombasa imeweza kuweka historia kwa kuadhimisha siku hii kwa mbwembwe, burudani na ujumbe mzito wenye kugusa moyo. Maadhimisho haya yalianza katika eneo la Mombasa Treasury Square, yakipambwa na milio ya bendi mbalimbali, gwaride la nguvu na vibwagizo vya ngoma za kisasa. Kila mmoja aliweza kuibua hisia zake kwa mtindo wake. Ilikuwa safari ya pamoja, safari ya matumaini, lakini kauli mbiu ilikuwa moja tu: break the cycle, the evidence is clear. Kutoka Treasury hadi Mama Ngina Waterfront tulishuhudia msafara wa miguu ukijaza mitaa, wengine wakicheza, wengine wakibeba mabango na wengine wakitoa ujumbe wa kuhamasisha jamii. Lakini hii haikuwa tu matembezi, ilikuwa ni tamasha la matumaini. Sherehe zilipoingia Mama Ngina, jukwaa lilianza kunoga. Wasanii wa muziki wa kizazi kipya, vikundi vya ngoma za asili na waigizaji walitumbuiza hadhira, huku ujumbe dhidi ya mihadarati ukiendelea kusambaa. Kilichogusa mioyo ya wengi ni mtoto mmoja aliyejitokeza na kuimba shairi lenye ujumbe mzito sana, shairi ambalo liliweza kuwavutia wengi na shairi ambalo lilikuwa pia na mafunzo mengi sana ndani yake. Kwa hotuba zao, viongozi waliwahimiza wananchi kuungana na kukomesha janga hili, lakini pia walikosoa vikali uamuzi wa serikali kuu kuhalalisha mmea wa muguka kama kilimo biashara. Kwa ujumla, imekuwa siku ya mafunzo, mshikamano na matumaini mapya. La safari huanza na hatua. Hebu chukua hatua moja ili kuelekea taifa lisilo na mihadarati. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Dayo Radio na tunapatikana kote katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram kama vile Dayo Radio, nami ni Hafsa Juma.